Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tabaraka wa taala, leo tunazindua kitabu chetu na kitabu Taharatu Babu Miyah ni kitabu cha maji, kitabu cha maji ya bahari au kitabu cha tahara, mlango wa maji. Tutaanza na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kama hadithi yetu ya kwanza. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, fi al-bahri maitatu akhrajahu arba'at wa ibnuhu. Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema kuhusu bahari, maji yake ni safi na mizoga yake ni halali. Hali hii maji yake ni safi, maji ya bahari ni tahara safi na yanatoharisha mtu. Unapotaka kushika udhu unaweza tumia maji ya bahari, yanaruhusiwa kutumika kwa udhu na kuoga hata kama ni ya chumvi. Hiyo ni maji ya bahari. Baadhi ya watu wengi ambaye wako huko hawajai jua kama maji iwe ya bahari na ina testi ya chumvi, maana ilivyokuja hadithi ambaye iliyosema maji ikiwa imeharibika ina testi tofauti, ina harufu tofauti, basi hii ni maji ya bahari, bado inabaki iko halali na iko tahuru mtu kuitumia. Maji ya bahari mizoga yake ni halali. Viumbe vya baharini waliokufa kama samaki ni halali kula hawa hivyo viumbe, nyangumi na kadhalika ni halali kuliwa bila kuchinja, kama vile wanavyochinja mbuzi, kuku kadhalika. Hii ni tofauti na wanyama wa nchi kavu. Kwa hivyo watu wazingatie sana kwenye hii hadithi, wasije kaleta masala ambaye inaenda kinyume na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunachokiiga ndani ya hadithi, faida za hadithi, inathibitisha usafi wa maji ya bahari kwa matumizi ya ibada. Kuoga ghusl inakubalika, kushika udhu inakubalika, hata kuosha nguo basi iko sawa. Pia naruhusu kula viumbe wa baharini hata kama wamekufa baharini. So kuna baadhi ya viumbe ambavyo watu tofauti wamekuja wakivitaja hapa mtandaoni tukiviona, ambavyo vingine wameviweka sawa, vingine wameviweka sivyo sawa. Na hadithi inaonyesha urahisi wa sheria ya Kiislamu au sheria za Kiislamu, hasa kwa wasafiri wa wavivu, ya wale wasafiri wa wavuvi. So hadithi hii ni sahihi na imepokelewa na Abu Daudi, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah na wengine wengi ambayo wamekubaliana nayo. Kwa hivyo kwenye hii hadithi tuzingatie kujua maji ya bahari muhimu, maji iwe ina nini, usije kasema mtu fulani kaoga hapo, mara kakojoa hapo, mara kaharibu hapo. Iwe bauru iwe ghaib, iwe nini imepatikana ndani ya maji ya baharini, maji bado iko sawa. Tutapatana kwenye hadithi namba 2 au hadithi ya pili tukizungumzia mlango wa maji wa bahari inshallah tabaraka wa taala. Wa barakallahu fika wa jazakallahu khair.